Eh bwana, karibu sana tuzungumze soka, na hapa niko zangu town leo nazungumza na NASSORO, shabiki wa Young Africans. Tunazungumza vitu vingi sana na tunafahamu tetesi za usajili ndio kitu ambacho napenda kusikia. Na NASSORO niko naye hapa, tunazungumzia vitu kadhaa wa kadhaa kuhusu timu yake Young Africans, lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili kupata update mbalimbali na udhamini mnene tunapewa na Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon. Endelea kuwa nasi, naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo AP Classic. Merry Christmas and Happy New Year. Heri ya sikukuu ya Christmas bwana.
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, Krismasi tumeiona vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wetu wa Mtita wameiona Krismasi vizuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie baraka mashabiki wanaoangalia channel ya Mtita, na mimi tunaongea, wewe Babu Ali nyuma ya kamera AP Crest. Mungu atujalie.
Simpe promo babu.
Mungu amjalie, Mungu atujalie tuone mwaka mpya.
Sasa bwana NASSORO, Mungu atujalie sote bwana. Naona kama kawaida uzi mkali wa Young Africans unapataga vitu vikali sana NASSORO bwana.
Ukitaka jezi za mpalo, jezi za kuvaa popote pale utaipata ndani ya ardhi za Tanzania, unaipata Yanga peke yake. Hauwezi kupata sehemu nyingine yoyote.
Naona engineer anasambaza upendo, anatoa jezi tu kule.
Bwana wewe, alafu pili jezi yenyewe inachukua wanavaa wachezaji wakubwa. Jana tumeenda kuona Jini Gerard, Jini Gerard, Jini Gerard. Katoa viatu kampa engineer acheze mpira.
Bwana. Shaanza kutamba.
Sasa Mangungu sijui atakutana wapi na Gerard. Maana Mangungu kasafiri kaenda kwetu Kilwa kipatimu. Alafu anarudi Simba. Engineer akihusika kasafiri kaenda Morocco au kaenda Ulaya. Ya.
Lakini ulikuwa mna haja ya kuposti. Kuna watu wanasema kwenye page ya klabu mnaposti vitu kama hivyo. Hivyo vitu inabidi ya posti mwenyewe Engineer Hersi bwana.
Kwa yule rais wa nani?
Rais wa Young Africans.
Emeposti page ya nani?
Klabu ya Yanga.
Sasa kuna shida gani?
Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo na hapa wale wanaumia.
Kama anakelekwa basi chukua na wewe posti, mposti Mangungu. Yeah.
Sawa bwana. NASSORO bwana, tuko katika tetesi za usajili ndio kitu ambacho kinakuwa. Nimeona moja kati ya sajili na hii nimeona bwana kwa mchambuzi maarufu sana anaitwa Hans Rafael akisema kwamba nyota wa TRA Emmanuel Samuel Mwanengo ana umri wa miaka 22 amejiunga na Yanga bwana kwa mkataba wa miaka miwili. Awali nyota huyo alisaini mkataba wa awali na JKT, umeona Tanzania, ila Yanga wamepindua meza na kumsaini pale Jangwani. Sasa bwana NASSORO, mimi nataka bwana uniambie kwenu huu ni usajili wa aina gani na labda huo mkataba wa miaka miwili unaona kabisa unamtosha nyota huyu?
Tukizungumzia Mwanengo, mpira anajua, kufunga anajua. Kweli hata mimi kwa habari zangu za chini ya kapeti kufunua kufunika, kweli nimeona akasaini miaka miwili bado kutambulishwa. Lakini japokuwa tumemsajili huyu forward, bado Yanga ataenda kusajili forward mwingine.
Bado kuna forward wa kimataifa.
Ya, bado forward wa kimataifa ataenda kusajiliwa. She wangu sisi tunataka kwenda kuitengeneza kombaini ya Yanga ambaye Nation anaenda kufa nyumbani kwake. Ya. Nation anaenda kufa nyumbani kwake.
Sasa nani anastahili pongezi kwenye saini hii ya Mwanengo? Maana nyie mmekuwa mkichukua vipaji kutoka timu ambazo pengine zinaonekana ni daraja la kati au daraja la chini, lakini inapokuja Young Africans performance inakuwa kubwa.
Kwanza sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, hawa wachezaji wazao wa Kitanzania tukiwachukua kutoka kwenye timu ndogo, wakija wanakuwa wachezaji wakubwa, wanakuja wanatambulisha, si ushaelewa. Kwa hiyo sisi tunategemea kabisa kwa uwezo wake jina linakuja kukua kwa Yanga Afrika. Jina watu watamuimba Tanzania. Kwa sababu ukitaka kuimbwa vizuri kabisa na Watanzania wakutizame vizuri, basi nenda kacheza Yanga Afrika. Kachagua timu nzuri kwenda kucheza Yanga Afrika, sisi tunamkaribisha karibu nyumbani.
Lakini Young Africans kuna vita sana pale ya namba bwana. Unaona nani anaenda kumweka benchi pale? Kuna Clement Mzize atarejea pale, kuna Prince Mpumelelo Dube umeona balaa lake, na leo tena watarudi dimbani leo kucheza timu yake ya taifa ya Zimbabwe. Pale pia kuna mtu anaitwa Andy Bobo Boyeli.
Kwa asilimia 99 naiona mimi ushindani wa namba utakuwepo na ndicho kitu anachokitaka Yanga. Ila naona matumaini makubwa kabisa ndani ya asilimia kabisa nyingi kama Boyeli simuoni kuwepo ndani ya Yanga Afrika.
Umuoni Boyeli?
Simuoni Boyeli kuwepo ndani ya Yanga Afrika kwa wachezaji wake waliokuwepo, kwa sababu Yanga yupo mchezaji namba 9 atakuja badala ya Boyeli.
Sasa tutamzungumzia namba 9, lakini kwa sasa hivi tukitazama tunajua mashabiki wa Young Africans mnataka ushindi, mnataka timu ifanye vizuri.
Mchezaji kama huyu, changamoto kwa mashabiki ataweza kuhimili vile ambavyo mnataka matokeo?
Huyu atahimili kwa sababu mechi ya kwanza atakuwa hajaelewa mashabiki wa Yanga wanataka nini. Mechi ya pili atakuwa anaanza kutuelewa. Mechi ya tatu atakuwa akatuzoea mashabiki, atakuwa anacheza vizuri. Bila shaka yoyote kumwombea dua na sala kusudi mchezaji aje kucheza vizuri. Na mimi ninavyomwamini Mwanengwa anakuja kucheza mpira. Anakuja kucheza mpira.
Anakuja kucheza mpira Yanga.
Yeah.
Lakini usajili huu labda pengine unaweza kuwasaidia wapi unavyoona NASSORO, kwenye michuano ya kimataifa au kwenye ligi za ndani? Maana kila usajili una malengo yake.
Huyu atakuja kutusa kwa sababu kuna watu wataenda kuipigania timu ya nani mechi za kimataifa. Kuna watu watakuja kucheza ligi. Namuona kabisa kwenye ligi anakuja kuwa mfungaji bora. Yeah.
Anakuja kuwa mfungaji bora, sio tena Prince Mpumelelo Dube.
Anakuwa kuja mfungaji bora. Anakuja kuwa mfungaji bora kwenye ligi.
Sawa sawa. Bwana NASSORO, kuna uliniambia kuna mchezaji wa kigeni pia mnaweza mkaongeza bwana. Lakini tumeona taarifa zikiwa ni nyingi sana kwamba inawezekana mshambuliaji kutokea pale nchini Angola anaitwa Depu anaweza akaja akajiunga na Young Africans na ni chaguo la kocha Pedro Gonçalves. Unadhani huyu pia ni usajili wa aina gani? Maana ndio usajili ambao zinatamba. Inawezekana kama ni huyu mchezaji ambao umesema kuna nyota wa kimataifa zima la timba.
Depo sina uhakika mpaka sasa hivi kama kashasajiliwa Yanga. Lakini Depo ni mchezaji. Na Depo anajua kwa sababu Depo mimi nimemfuatilia. Chini ya kocha wetu wa Yanga Afrika alivyokuwa timu ya taifa ya Angola. Depo kacheza mechi 18 akafunga goli 15.
Bwana 18
Kafunga goli 15.
ana wastani mzuri wa ufungaji.
Wastani mzuri wa ufungaji afu bado wale kijana mdogo. Katoka hapo kacheza Petro Atletico ya Angola. Akatoka hapo akaenda zake kabla Poland alienda Ureno. Sasa hivi ndio yupo Poland.
Unadhani uamuzi wa kocha Pedro Gonçalves kumfahamu kumuita Young Africans unaweza kama uamuzi sahihi?
Ni uamuzi sahihi kwa sababu namba zake zinamruhusu. Na mwalimu kaona mbali. Hii mashine she wangu ikicheza Angola kama angalia huyu mwanaume. Huyu mwanaume sio anatembea, ana hatari. Kama tutakuja kumleta hapa pembeni Okelo, huku Pacome Zouzoua, hatari.
Bwana. Bwana.
Kuna watu maji wataita mma.
Kuna watu maji wataita mma.
Kuna watu maji wataita mma.
Bwana. Kwa usajili huu.
She wangu
Yanga mnaongeaga ila
sio tunaongea she wangu. Usajili si unauona kama atakuja. Kwa sababu huyu hapa kila nimeangalia vyanzo vyangu bado sijapata asilimia 100 kwa 100.
kama atakuja ni balaa hilo jipya.
Kama atakuja balaa jipya mjini.
Uzoefu wake umeniambia ameenda Ureno, amecheza Poland, pengine unaweza kusaidia nini Yanga?
Huu uzoefu wake, na ndio maana Yanga wanahusishwa sana. Na uzoefu wake utatusaidia sisi mechi za kimataifa. Kwa sababu atakuwa sio mgeni wa mechi hizi. Kwa sababu mwaka jana tunaongelea walivyocheza hatua ya robo finali, huyu yupo. Sawa, Depo. Ndio yeye alofunga goli la kuipeleka Angola timu ya Angola robo finali. Si ushaelewa? Na leo ndani ya Angola yupo. Kwa hiyo wana Yanga tukikaa tukiona timu ya taifa ya Angola inacheza, tuende tukamwangalia Depo.
Kamwangalia mchezaji wenu.
Depo bado sio mchezaji wetu, atakuwa mchezaji wetu.
Lakini uzoefu wake pengine kocha Pedro Gonçalves, maana taarifa inasema yeye ndo ambaye ameshawishi mabosi. Unaweza kuwa na faida yoyote?
Una faida kubwa na mwalimu najua ana ushawishi mzuri sana. Yaani mwalimu ushawishi wake anawataka wachezaji kweli. Sio mzamzama, maana wachezaji wote anawataka mwalimu ni wachezaji kweli. Na kama huna hela huwezi kupata wachezaji wanaowataka mwalimu.
Unavyoona Depu anastahili kuwa mshambuliaji namba 1 kwa namba zake unavyoziona kama akitua Young Africans.
She wangu kwa namba zake akitua hakuna mtu wa kumweka benchi.
Unataka kumkataa Prince Dube?
Simkatai, lakini namba za Dube na za Depo zinasoma namba kubwa. Poland kuwa mfungaji wa pili wa magoli sio masiala.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Huyu kidume kama mtu wa pili Poland kwa kufunga magoli. She wangu sasa atakuja Tanzania atasubiri mtu kama huyu.
Mechi 18 goli 15 zinakupa matumaini NASSORO.
Na zinanitisha. Sio matumaini pekee, zinanitisha. Namwambia ndugu yangu Dube hapo timu ya taifa hajifue. Chuma kinakuja.
Unatuma salamu kwa Dube.
Hajifue, chuma kinakuja.
Dube akitia kamba nyingine leo unamsahau.
Dube sio simsahau kwa sababu Dube mimi shabiki wake.
Anasema Dube leo akitia kamba nyingine huyu Depu leo ananyamaza.
Dube mimi shabiki wake. Dube mimi namkubali. Sio kama namwambia ajifue namkataa.
Hajifua aende kupambana. Dube mimi namkubali. Shehe wangu Dube nafanyaje? Namkubali.
Sasa NASSORO, unadhani kwanza huu ni usajili wa aina gani? Ni usajili mkubwa wakati au usajili mdogo? Huyu Depo.
Huyu Depo ni usajili mkubwa sana. Kwenye dirisha dogo.
Kama akitua.
Kama atatua kwenye dirisha dogo, ndio tutakuwa sajili big up kuliko zote.
Unamuona kufikia level pengine za washambuliaji wengine wakina Fiston Mayele.
Anaweza akaja kupita. Depo jinsi anavyocheza na namba zake. Mayele hajawahi timu ya taifa kucheza mechi 18 kufunga goli 15. Hajawahi. Depo peke yake ndio kai kuweka hivyo timu ya taifa. Siongelee iliyopita mwaka jana. Robo finali na yeye kacheza. Sawa. Na mwaka huu wapo na Depo yupo. Kwa hiyo mtu tunamzungulia sisi maana tunamuona. Shehe wangu kama anakuja inakuwa balaa lingine Tanzania limeingia.
Sawa, NASSORO, kwa wewe sasa unavyoona Yanga wanafaa sasa, maana ni tetesi, Yanga wanafaa kuvunja benki kumsajili mchezaji kama huyu kwa vigezo ambavyo unaviona?
Kwanza napeleka ombi kwa bosi wa Young Africa engineer, kwa nani kwanza bosi wa Young Africa GSM. Pili kwa rais wa Young Africa Engineers, huyu Depo tunamhitaji.
Aje.
Huyu Depo tunamhitaji aje. Ujue Yanga sisi tumeumbiwa furaha.
watu wapate shida.
Yanga sasa tujaumbiwa kununa. Kwa hiyo tunamwomba huyu mtu aje kusudi tupate furaha. Yeah.
Wewe kigezo gani NASSORO kimekuvutia zaidi? Umri? Tunaweza kusema nchi ambazo amepita, ligi au takwimu zake?
Kwanza umri. Bado kijana mdogo. Alafu pili umri mdogo kapita sehemu nyingi. Kapita sehemu ngumu. Shehe wangu kacheza Ureno, kacheza Poland. Poland ligi iliyoisha, Depo alikuwa mtu wa pili kufunga magoli. Shehe wangu huoni namba hizo? Hizi namba ndio sisi tunazihitaji. Tunampongeza mwalimu wetu kuangalia namba. Huyu mwalimu kuna kitu anaenda kutufanyia wana Yanga.
Tumalizie kwenye hili, mchezaji wa aina kama yeye akisajiliwa anaenda kuongeza kitu kipi kwenye ligi?
Kwanza ligi anaenda kuongeza kuwa timu zingine ziende kumtafuta mtu kama yeye. Anaenda kuleta ushindani kwenye ligi.
Tunahamisha daraja la usajili.
Tunahamisha kwa sababu sasa hivi timu nyingi sisi tunahitaji kwenye ligi ya Tanzania iwe mfano Yanga wa kuigwa. Na hili swala ndio Yanga anaenda kukamilisha. Kila timu kama hujaiga Yanga basi upate mafanikio ndani ya ligi ya Tanzania. Niwatakie sikukuu ya mwaka mpya mashabiki wetu na sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atulinde, atufikishe mwaka mpya salama, tuione 2026.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana Bwana NASSORO kwa time yako.
Asante sana.
Hivyo ndivyo ambavyo NASSORO maoni yake kuhusu sajili za Young Africans, na tukichukua katika ile nafasi ya mshambuliaji wakati mshambuliaji kinara tumemzungumzia Mwanengo, lakini pia tumemzungumzia mshambuliaji kutokea pale nchini Angola anaitwa Depo. Umesikia kile ambacho amekizungumza. Pointi ya msingi, na wewe pia na maoni yako yaachie hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu. Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo ni Christmas, ilikuwa ni siku ya jana, leo tunasema ile ni siku ya kufungua zawadi, Boxing Day. Kwa hiyo unaweza kufurahia siku hii ya leo pia kufika katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali kwa hapa Dar es Salaam. Tunapatikana Buguruni pale Rozana mkabala na kuta za polisi, pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Unaweza kufika leo saluni yetu ya pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, fika pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe pale Mali Asili Kigamboni. Pia kwa wakazi wa Tuangoma, karibu sana, tumefungua tawi jipya pale Tuangoma kwa Sako. Utapata huduma mbalimbali na ni bei nafuu sana. Usiogope muonekano wa saluni zetu, usiogope vioo. Fika pale kwa ajili ya kupata huduma bora kwa shilingi 2000 ya Kitanzania. Utanyoa mitindo yote ya nywele, na tunaposema unisex ni huduma za kike na huduma za kiume. Kwa hiyo mitindo yote ya nywele kwa wadada, wakaka kwa shilingi 2000 tu, bei ya Mtanzania wa kawaida, lakini utatoka kishua. Lakini pia kuna huduma nyingine kama wale ambao wanapenda kuzingatia engo, kupaka black, wale ambao wanapaka wave, wale ambao wanapenda fashion kama bleach, kama vile Pacome anavyopaka kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia utapata huduma nyingine wale ambao wanapenda kuzingatia mionekano ya ngozi yao kama facial scrub, pedicure, manicure kwa bei nafuu sana. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex kupata update mbalimbali, kuona mandhari nzuri ya saluni zetu, kuona wateja wetu wakipendeza, vifaa vya kisasa vinavyotumika kutolea huduma, na Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri. Niko na NASSORO, next time takuwa na nani?
Endelea kuwa nasi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.